Everyone, it's your favorite girl Lily of all time. Welcome back to my channel. Karibuni sana kwenye channel yetu ya Kijanja, and today is another edition of No Boring Breakfast. So, it's a beautiful Sunday na nimetoka kanisani nikapita sehemu, unajua nikienda kanisani natembea kwa miguu tu. So, on the way nikakuta sehemu wanapika chapati. Kuna huyu mama anapika chapati tamu. So, I bought some chapatis. Other people, they love to call them chapos, chapati za kukanda. And I wanted to make it so different, like something very delicious. So nikaitengeneza namna hii. Ingredients ambazo nilitumia au vitu ambavyo nilitumia kutengenezea hii chapati, kuongezea yani, nikatumia mayai, sausages, vitunguu, carrots and nyanya pamoja na cabbage. Pia nilitumia vitu vingine ambavyo vilileta ladha nzuri kwenye hii chapati, so as it won't be a boring one. Nikatumia tomato sauce, nikatumia burger sauce, nikatumia mayonnaise ili kuweka a very this kind of bougie chapo. Let's call it a bougie chapo. Yes, no boring breakfast with me, you guys. You know, eh? You know what we do right here. Sawa. So let's don't go nowhere, don't go nowhere, don't go nowhere to see how I'm going to turn this chapo into a very bougie, bougie chapo or bougie chapati. Stay with me, don't go nowhere. Kabla sijaendelea, sausages, carrots, cabbage pamoja na vitunguu nilipitisha tu kwenye mafuta kidogo, yani nilikanga kidogo sana, ila sikutaka viive sana. So kama upendagi vitu ambavyo ni crunchy, unaweza ukaviweka pia vikaiva zaidi. Nyanya lakini sikuipitisha kwenye moto wala nini. Kwa hiyo ni carrots, vitunguu, sausages, mayai pamoja na cabbage ndio ambazo nilipitisha kwenye moto kama kukaanga kidogo. Kama unapendelea pilipili pia, it's a very good thing to add up. Kama unapenda pilipili, mimi sikuweka pilipili kwa sababu it was for my breakfast and I don't love pilipili in the morning, so I did not add pilipili in this one. So if you love pilipili, you can add. Yay! Don't go nowhere to see how this bougie chapo is going to turn out. Yay! Such a beautiful Sunday. So beautiful. Hii chapati inaweza kula hata kama dinner jamani, because it's heavy, very heavy. Very heavy, you guys. Ni nzuri, tamu, very bougie. How we call this one? We call it bougie. So hapo nikapaka vitu vyangu, nikapaka mayonnaise, tomato pamoja na burger sauce, and then nikaeka mayai kama unavyoona how I'm doing it right here. You just arrange them anyhow, najua anyhow, just anyhow. Utaweka viungo vyako vyote ambavyo tayari uko ushaviandaa. Nimekwambia cabbage niipitisha kwenye mafuta kidogo, carrot, pilipili hoho, carrot, sikuweka pilipili hoho, but if you want some pilipili hoho you can add carrot, vitunguu pamoja na sausage ndio ambazo nilipitisha kwenye mafuta. This was so delicious, you guys. I'm repeating this again. So yummy. It was so yummy. Not a boring one. That's why I usually say no boring breakfast. No boring breakfast. But your breakfast is one of the most important meal of the day, yeah? So when you have a boring one, obviously your day will be boring, very boring. So I think, I see utamani siku yako iwe boring, right? So after that, nikaikunja vizuri namna hiyo, and then see what I'm going to do next. See what I did was nikaichukua chapati yangu nikaipitisha kwenye microwave kwa dakika moja ipate tu moto, kwa sababu muda wote huo lazima itakuwa imepoa nilipokuwa nimeiacha wazi. So nikaipasha kidogo, and then what followed next, nikala chapati tamu na chai yangu ya moto. That was so delicious, you guys. Very delicious. As you can see, I enjoyed my breakfast so much. I enjoyed my breakfast. It was delicious. So try this one at home and tell me, ulionaje, uliipenda au how did you find it, huh? You can leave that comment down below on the comment section, au kaja kwa DM Instagram or anyhow. Yeah, thank you so much for watching this video. Let's meet another time. Your favorite girl Lily of all time. No boring breakfast edition by your favorite Lily. Ciao. Have a blessed, blessed day. Mwah, mwah, mwah.